Vipi?
Poa.
Bado unakula vitu?
Si unajua raha zenyewe ndio hizi. Maisha yenyewe mafupi yani.
Leo tunakuwa safi sana.
Sasa mimi ngoja niende washroom mara moja.
Ah, kutoka hapa.
Hamna shida.
A few minutes later.
Mbona rudi mwanamke? Simu ameacha. Huko chini mbona kahamia? Wife. Hey! Vipi? Uchooni?
Vipi? Mimi bana, mimi mwenzako kulikuwa kuna mende huku chooni.
Sasa ndio kufanya usafi.
Ah, mimi kaka alikuwa amekuja huko, mimi ndio nilipokuwa nimempiga kelele ndio huyo akaja kunisaidia.
Blaza sina alikuwa anasalimia pale.
Nimekusalimia, kusalimiana na binadamu sasa. Yaani mimi nilikuwa nimeingia lakini nikamsikia mtu wa kike anapiga kelele chooni kwamba mende mende, nikaingia ili nimsaidie huyo mende.
Hii ni maajabu.
Mimi ndo muda wote.
Sasa ulikuwa unataka kung'atwa na mende. Wewe ulikuwa unataka mimi ning'atwe na mende.
Kwa hiyo ndo mfanya usafi wa chooni.
Ah, ubina mimi
Hata kama kwa hiyo alikuwa anataka mpaka ampate mtu mimi ning'atwe na mende. Yaani
Mke wangu tacha lini tabia?
tabia gani tena?
nisikize, nimekufanyia binadamu.
Tabia gani? Nimefanya nini? Nimefanya nini? Wewe unajua maumivu ya mende? Unayajua? Wewe ushakung'atwa na mende?
Brother, nilichokufanyia mimi ni ubinadamu.
Unajua maumivu?
Kama mimi ubinadamu wangu umeniponza basi.
Ah, mmekaa muda mrefu umenizunguka tu.
Lakini nilichokufanyia kaka, mende chooni ndugu yangu, mtoto wa kike huwa aking'atwa madhara
Pinga.
Mke wangu kitu
mengi.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi ning'atwe na mende?
unachokosa kwa
Unajua sumu ya mende? Unajua?
Brother, hebu acha kulia bana.
nishapigwa nimezungukwa.
Hamna chochote, ni mende, kaka ni mende.
Kaka, sio kweli. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Jamani.
Wewe nenda, tuachane naye huyo. Sasa unalia nini?
Brother, ni mende.
Hem, tuondoke.
Jamani.
Hela
Kama ni jamani nisamehe.